Anaye nguvu huyu mjomba.
Huyu jamaa mwanangu akiingia kwenye nyumba mtu yuko huku. Kanzu.
Apite wapi sasa siku natoa hapa?
Yaani huyu ndo mwizi wa Lemara. Yaani yule konko ni kabisa.
Tunaiba sana. Na nataka tuwafundishe adabu, wasiturudie. Tunaliwa mama anakaa hapa. Tunaibiwa kila siku, hata visimu hata visoswadu tunaibiwa jamani, tunashindwa kufanya kazi. Mwanamke anashindwa kupita, ameenda kulima vitunguu vyake, mnamibia hata 200 jamani.
Nikaongea sasa.
Mungu wetu atatufikisha sehemu ya utukufu, na Mungu amesema hivi, watakufa tu hapa ilipo kansi katika jina la Yesu. Tunaona leo na leo mmeona.
Hapa ni katika mtaa wa Engo Sengiu uliopo katika kata Sinoni jijini Arusha. Kijana mmoja ambaye ni mwizi anatuhumiwa kuiba vitu mbalimbali ikiwemo majiko ya gesi, sabufa pamoja na TV. Lakini hii ni baada siku ya jana kuiba katika eneo la mwanajeshi, na mwanajeshi huyo kwa kushirikiana na wananchi asubuhi walifanya msako na operation ya kutafuta walioiba. Wengine wameibiwa fedha, wengine wameibiwa simu. Lakini baada ya hapo wakamkamata kijana huyo mwizi. Wananchi walikuwa na hasira kutaka kujichukulia sheria mkononi, lakini cha kushukuru Mungu ni kwamba walipigia polisi simu, alifika ili kumwahi kijana huyo ili asiuawe na wananchi. Lakini tumezungumza na wananchi wa eneo hili wakieleza kwamba wizi umeshamiri sana katika eneo hili, hasa vibaka wanaiba simu. Lakini majira ya usiku kama saa 3 saa 2 wananchi huwezi ukapita katika eneo hili la Engo, maarufu kwa Mama Laiza. Pamoja na hayo, amemshukuru mwanajeshi kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu amesaidia sana kukamatwa kwa mhalifu huyo, kwa sababu baada ya kuviiba vitu hivyo alivileta hapa kwa rafiki yake, na polisi walishafika kwa ajili ya kuchukua vifaa hivyo ambavyo anatuhumiwa navyo huyu bwana kuviiba, na wameondoka navyo katika eneo hili.
Huyu mwizi mimi simjui, amekuja kukamatwa tu hapa na ameshatuibia vya kutosha sana. Amekamatwa na mwanajeshi ambaye walimuibia jana usiku. Mimi nimekuja tu kwa habari ya tukio na simu yangu iliibiwa tarehe 6 mwezi wa 8 usiku saa 8 usiku ndani. Rais anapitia madirishani na kukata milango. Amekamatwa na maaskari waliomuona na vijana waliomuona jana akiwa amebeba nadhani ni shuka. Lakini kwa taarifa zaidi mimi sina, waliokuwa ndani ndio wana taarifa zaidi. Ila mimi niliibiwa pia simu. Amepigwa, lakini cha ajabu mimi nasikitika kwa sababu hawajamchoma moto. Na desturi ya mwizi ni kumchoma moto tu ndio dawa yake.
Mimi nimepigiwa simu niko mjini, ndio nikachukua bodaboda nikaja. Nilivyokuja ndio nikamkuta mshenzi kalazwa chini. Ameiba, ni mwizi. Bwana, tatizo hili limekuwa sugu. Kwa sababu gani? Wanachofanya kwa mfano hapo darajani hapo usiku kuanzia saa hebu nenda wewe. Usiku kuanzia saa 3 saa 4 ukipita pale ujihadhari. Yaani ujihadhari, lazima wakukamate, lazima wakunyang'anye kitu. Nikamtahaka tuka hapa. Ingekuwa mtaa wa juu hapo, ingekuwa mambo yamejulikana. Kwa kuna TV, kuna mavisu, kuna mchele, kuna mafuta, vitu vingi vingi wametoa. Gitaa sijui la kanisa ya wapi wamebeba. Gitaa moja. Yaani alo kwa vijana, mimi ushauri wangu naotoa, haya mambo hawezi waachane nayo. Kwani wasipambane na makazi hata magumu ili mtu uwe huru. Hapa hakuwa anaishi, alikuwa amepangishiwa mwenzake mmoja. Sasa ndio kawaita wenzake wale waje washirikiane kuiba. Hapa ni kwa mwenzake ambaye mwenzake ndio amekimbia asubuhi.
Nadhani jana kuna tatizo lilitokea kwa mwanajeshi Stema. Baadaye yule mwanajeshi akipata dodosa kuwa 1 2 3 ilipatikana kuwa kuna watu waliingia mida saa 11 maeneo haya. Hatimaye kumekucha leo asubuhi, mwanajeshi akawa ametoka kule yuko na kikosi yake. Hatimaye walikuwa wanafuatilia vilivyopotea. Kuna huyu kijana huyu nadhani ambaye ndo mwizi sasa. Huyu nadhani tulijaribu kumhoji, hatimaye akatoa maelezo kuwa jana alipigiwa simu na rafiki zake walikuwa wanaishi nao, walikuwa wanaishi hapa. Hatimaye baadaye akawaleta wale rafiki zake, akawaleta hapa jioni hiyo. Hatimaye wakatoka hapa wakaelekea Stema hadi ya pabu.
Kwa mwanajeshi sasa, ambayo vilivyotoka hapa nadhani ndio vimetokea kule. Hapa tulikamata screen TV, kuna radio, kuna gitaa, kuna mchele, nadhani kuna gesi, kuna sabufa, baadhi ya vitu vingi vilipatikana. Mimi nikiwepo mojawapo baada ya kukamata huyu jamaa, kwa sababu hatimaye alikimbia baada ya kufuatwa, akakimbia kaja mtaani kwetu wakati anakimbizwa na mwanajeshi. Hatimaye alipokamatwa akapigwa kudu. Nadhani kuna mtumishi mmoja akaona amejitokeza roho safi, akasema jamani, ni ndugu yangu huyo anaitwa mtumishi John. Tunamshukuru mwanajeshi ndio kamkomboa huyu. Pasipo mwanajeshi ilikuwa habari ni kwisha. Ndio yeye mwenyewe ndo karibiwa, lakini baadaye tayari ndio mwenyewe cool down akasema pana, pasipo yeye ingekuwa habari ni nyingine.
Kwenye zizi, zizi lenyewe halina mlango, lakini wapuuzi wameenda wamepanda mpaka juu ya fito zile, wakapeana huko juu kwa juu, na banda la ng'ombe liko pembeni hapa, wakafungua ng'ombe akatoka nje. Baada ya kusikia kishindo cha ng'ombe, ndio kabidi tutoke nje. Tunashangaa kule nje tunafika, tunakuta mbuzi mmoja yuko nje anazunguka zunguka, ng'ombe yuko nje, halafu mbuzi ile beberu mkubwa hayupo. Nimetoka Morombo, nimeenda mpaka Morombo kule. Naenda kufuatilia jamani kama nitamkuta amepelekwa kule, lakini hamna.
Kwa hiyo hapa mtu kutoka saa 9 unakabiwa hapa hapa kwenye manguzo ya TANESCO. Kwa hiyo hawa waizi ni wasumbufu muda mrefu, amekamatwa kwa upelelezi ya watu wanafuatilia mali zao.